Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nichukue nafasi hii ya kukukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu, na kabla ya mambo yote tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Na tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tunakuinua, tunakutukuza. Asante kwa kutupa tena nafasi ya kuiona siku hii ya leo. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, kiongozi na mshauri na msaidizi, tusaidie, tuwezeshe, tutie nguvu na kutufunulia akili zetu pia tukapate kuelewa na maandiko. Na kila mmoja atakaposikia ujumbe huu Bwana, msaidie ujumbe huu ukapate kuzaa matunda ndani ya moyo wake, moja 100, moja 60 na moja 30. Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo, nguvu zako na uweza wako Bwana zikapate kufunika kila mmoja anayetusikia katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kupitia neno hili, e Bwana, ubadilishe maisha yake, kwa sababu neno lako linasema hulituma neno lako kuwatoa katika maangamizo yao. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa tena nafasi ya kuweza kurusha vipindi vyetu kwa njia ya YouTube. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, ni mwalimu wa neno la Mungu na niko hapa kwa ajili ya kukupa ujumbe wa neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa chetu cha somo kitakachotuongoza kwa siku hii ya leo kinasema maombi ya kushughulikia mapando yaliyopandwa kwenye majira yako. Kichwa chetu cha somo kinasema maombi ya kushughulikia mapando yaliyopandwa kwenye majira yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na neno litakalotuongoza linatoka kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 13 mstari ule wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Mathayo mtakatifu mlango ule wa 13 mstari ule wa 24 mpaka ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui naye akapanda magugu katikati ya ngano. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Haleluya. Tukisoma hili neno tunaona Yesu anatolea, alikuwa anafundisha kwa mifano. Ukisoma kwenye mlango huu wa 13 tunaona Yesu anafundisha kwa mifano, na alianza kufundisha mfano wa mpanzi kuanzia ule mstari wa kwanza. Ukiangalia unaona alikusanyika huko kando ya bahari, akaanza kufundisha makutano, na aliwafundisha kwa mifano. Aliwafundisha kwa mifano mingi, na mfano wa kwanza aliwafundisha mfano ule wa mpanzi, na akasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, nyingine zilianguka penye njia, nyingine zilianguka kwenye miamba, nyingine zilianguka kwenye miiba, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo huo ni mfano ambao Yesu aliutumia kufundisha wanafunzi wake pamoja na makutano. Lakini tukiendelea, anatoa mfano mwingine sasa kwenye huu mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 26, tunaona mfano mwingine ambao Yesu anautoa, ndio huu ambao nimepata nafasi ya kukusomea. Anasema akawatolea mfano mwingine, manake huu ni mfano wa pili kuacha ule mfano wa kwanza aliokuwa ameutoa kwa habari ya mpanzi. Akasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Na tunaona kwenye hichi kichwa tumezungumzia mapando. Kwa hiyo tunaona mtu alipanda mbegu njema, alipomaliza kupanda mbegu njema, alipoenda kulala, akaja adui akapanda magugu, akapanda mapando mengine tofauti na yale yaliyokuwa yamepandwa na mwenye shamba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapozungumzia mapando, maana yake tunapozungumzia mapando yaliyopandwa kwenye majira, maana yake majira yanaweza kupandiwa kitu. Majira yanaweza kupandiwa kitu, na hicho kinachopandwa kwenye majira kinaweza kikamea kabisa na kikaleta uharibifu kwenye maisha yako. Kwa sababu, kwa nini nakwambia jambo hili? Ni kwa sababu Mungu alimuumba mtu aishi ndani ya muda. Mungu alimuumba mtu aishi ndani ya muda.
Na kila kitu cha mwanadamu kimefungwa ndani ya muda. Kila kitu cha mwanadamu kimefungwa ndani ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 ule mstari wa 26, nataka tuone kwamba ni namna gani kwamba Mungu alitangulia kuumba muda kabla ya kumuumba mwanadamu. Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 mstari ule wa 26 anasema, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwaekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Akiisha kuwaekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Ukiona ili neno nasema akiisha kuwaekea nyakati alizoziamuru tangu zamani. Kwa hiyo unaona nyakati zilianza kuumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyakati zilianza kuumbwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa akakuta nyakati zimeshaumbwa. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa ili aishi ndani ya zile nyakati alizoziumba Mungu. Sasa tunapozungumzia kuhusu swala la kwamba adui anaweza kupanda mapando kwenye majira yako, au mapando yanaweza kupandikizwa kwenye majira yako, yanawezaje kupandikizwa? Naomba ufungue na mimi kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 14 mpaka ule mstari wa 18 ili upate taswira nzuri ya hichi ninachokueleza. Anasema kwenye ule mstari wa 14, anasema Mungu akasema, na iwe mianga miwili katikati ya anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katikati ya anga la mbingu, ili itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mstari wa 16, Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Nataka uangalie kwenye mstari wa 16, anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana, ule mkubwa utawale mchana. Kwa hiyo unaona kwamba majira ya mchana yanatawaliwa na jua. Kwa hiyo jua lilipewa nguvu ya kutawala mchana na mwezi ukapewa nguvu ya kutawala usiku. Kwa hiyo ndani ya jua kuna nguvu za utawala na ndani ya mwezi kuna nguvu za utawala. Zote hizo zimefungwa kwenye nini? Kwenye majira. Na ukiangalia ule mstari wa 17 anasema Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi na kuutawala mchana na usiku. Nataka uone hiyo sentensi. Na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kwamba ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo unaona huu mwanga mkubwa ulipewa nafasi ya kutawala mchana na huu mwanga mdogo ambao unawakilisha mwezi ulipewa nafasi ya kutawala usiku. Kwa hiyo tunaona kwamba mchana na usiku ni majira ambayo yanaunda siku, yanaunda miezi na yanaunda miaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba adui, kwa mfano ukisoma kwenye ule mstari wa 14, nataka nirudie, anasema Mungu akasema na iwe anga katika anga la mbingu, itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndo dalili ya majira. Nataka uone sentensi majira na siku na miaka, majira, siku na miaka, majira, siku na miaka. Kwa hiyo unaona kwamba lile anga lililoumbwa kuliwekwa nuru ya jua, kukawekwa nuru ya mwezi, ambayo nuru ya jua inatawala mchana na nuru ya mwezi inatawala usiku. Na jua na mwezi ndivyo vilivyoshikilia majira ya mchana na mwezi umeshikilia majira ya usiku. Kwa hiyo sasa mchana tunatawaliwa na jua, usiku tunatawaliwa na mwezi. Ile ni mianga ambayo Mungu aliumba akaiweka kwenye mfumo wa kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui akitaka kushughulika na maisha yako, jambo la kwanza atakaloanza kulishughulikia, atashughulika kwanza na majira yako kabla ya kushughulika na wewe. Adui akitaka kushughulika na maisha yako, jambo la kwanza atakalolifanya, atashughulikia kwanza maisha yako kabla ya kukushughulikia wewe. Kuna watu wengi maisha yao yameshughulikiwa, lakini ukifuatilia unakuta kabla ya hayo maisha yao kushughulikiwa na adui, kilichoanza kushughulikiwa ni muda.
Ni majira, ni nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo adui akifanikiwa kushughulikia nyakati, akifanikiwa kushughulikia majira ya maisha yako, amekushughulikia na wewe pia, kwa sababu wewe umeumbwa ili uishi ndani ya majira na nyakati. Nataka nikuonyeshe mfano michache ndani ya Biblia namna gani adui anaweza kutumia majira ya mchana, majira ya usiku kushughulika na maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Fungua na mimi kitabu kile cha Zaburi ya 121 mstari ule wa 6 na mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Zaburi ya 121 mstari ule wa 6 na mstari ule wa 7, nasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Nataka uone hiyo sentensi, jua halitakupiga mchana. Kwa hiyo jua linaweza likapigana na maisha ya mtu. Anasema na mwezi wakati wa usiku. Kuna watu majira yao yamekamatwa ya mchana. Kwa hiyo unajikuta wakati wa mchana anapata mashambulizi bila kujua kwamba huo mchana wake au hayo majira ya mchana yamekamatwa na adui. Ndio maana anasema jua halitakupiga mchana na mwezi wakati wa usiku. Kwa hiyo mchana unaweza kujikuta, kwa mfano, unaweza kujikuta kuna mtu ikifika mchana anaugua, anaumwa. Kumbe kuna nguvu za giza au kuna nguvu zilizosukumwa kwenye majira ya jua ambazo kunapoangaza jua huyo mtu anaanza kupata matatizo. Jua likizama kwake ni shwari. Na kuna mwingine mchana kwake ni shwari, ukifika usiku anaanza kukutana na matatizo. Aidha anaanza kuugua usiku kucha, ikifika asubuhi tu majira mengine maisha yake yanakuwa yako kawaida. Anaposema jua litakupiga mchana, kwa hiyo jua linaweza likapigana na mtu, linaweza likapigana na afya yake, linaweza likapigana na ndoa yake, linaweza likapigana na uchumi wake, linaweza likapigana na kila kitu ambacho kinachofahamika kwamba adui anaweza kukitumia kupigana naye. Kwa hiyo anaweza kukupiga mchana kwa kupitia jua. Na ni vizuri sana ukawa unafanya maombi ya kusemesha jua. Na ndio maana watu wengi hawajui siri hii kwamba wakati Yoshua anaenda kupigana vita na wale wa Amaleki na mataifa yale mengine yalikuwa yamemzunguka, alipigana vita akaliambia jua simama. Ni kwa nini aliambia jua simama mpaka akashinda ile vita? Aliambia jua lisimame na mwezi usimame mpaka ile vita atakaposhinda. Ni kwa sababu nguvu za giza zilizokuwa ziko kwenye jua zilikuwa zinasaidia wale maadui ili waweze kushinda vita. Na Joshua alipojua kwamba nguvu za giza ziko ndani ya jua, malango ya mchana na malango ya usiku, aliamua kulisemesha kwa jina la Bwana, jua lisimame na mwezi usimame mpaka atakaposhinda vile vita. Ni kwa sababu ndani ya lile jua kulikuwa kuna nguvu ambazo adui alikuwa ameziwekeza kule, ambazo zilikuwa zinawatia wale watu nguvu walipokuwa wanaenda kupigana vita. Adui anaweza kuwekeza nguvu zake kwenye jua, na akishaziwekeza kwenye jua zinaanza kushambulia watu fulani fulani. Kuna watu ikifika majira ya mchana wanakutana na balaa, wanatamani hiyo siku iishe, lakini wakifika usiku kwake shwari. Kuna hata ndoa nyingine zikiwa mchana unakuta hiyo ndoa wako vizuri, hawana shida, wanaongea, wanaitana sweet baby, honey, chocolate. Ikifika usiku kunatokea vita, utafikiri ni Somalia na Taliban, utafikiri sio hao waliokuwa wanaongea vizuri mchana. Unaweza ukafikiri ni watu wengine kabisa. Lakini haya yote ni kwa sababu adui amewekeza nguvu zake ndani ya nini? Ndani ya jua. Adui amewekeza nguvu zake ndani ya nini? Ndani ya mwezi. Lakini jua na mwezi viliumbwa na Mungu ili visimame kutawala kwenye majira na nyakati. Ndio maana amesema aliviumba hivi iwe ni dalili ya majira na siku na miaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba adui akaja akapanda magugu. Sasa nataka nikuonyeshe kwenye kile kitabu cha Mathayo. Nataka turudi kwenye kile kitabu cha Mathayo nikuonyeshe ili pando lilipanda wakati gani. Ni wakati gani adui alikuja akapanda hilo pando kwenye Mathayo. Nataka turudi pale kwenye Mathayo 13 ule mstari wa 24 na 25 na 26. Nataka nikuonyeshe ni wakati gani, ni majira gani adui alikuja akapanda magugu. Anasema akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati yao, akaenda zake. Watu walipolala, watu wanalalaga wakati gani? Wakati wa usiku.
Kwa hiyo mchana unaweza kaa umeweka mipango yako vizuri, umepanga plani zako vizuri za kuelekea mwezi huu wa pili, umepanga plani zako vizuri kwa ajili ya mwaka huu wa 2024, lakini wakati umefanya hizo plani zako mchana, umeweka plani zako, umepanga vitu vyako vizuri, umeviweka katika utaratibu, umekaa ukivitafakari, umeviwekea mpango mkakati wa namna ya kuvitekeleza, wakati unaenda kulala usiku, adui anakuja kupanda magugu, anakuja kupanda matatizo kwenye vile vitu ambavyo tayari umeshavipanda, umeshapanda mbegu njema mchana. Usiku adui anakuja kupanda magugu. Kwa hiyo tunaona wakati wa usiku ndio wakati mahususi ambao adui anakuja kupanda magugu kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wakulima watanielewa mfano huu. Maana yake adui yani shamba lolote lenye magugu. Kwa mfano ukipanda mahindi, alafu mahindi yale yakaota, kukaota na majani ambayo ndiyo magugu sasa. Yale majani yanachokifanya kwenye yale mahindi, yanadhoofisha ule muhindi. Unakuwa unachanua, lakini unakuwa unafyonzwa nguvu. Unakuwa lakini sio katika kile kiwango unachotakiwa. Kwa hiyo ili muhindi upumue, uwe mzuri, uchanue vizuri, lazima magugu yaondolewe. Kwa hiyo kazi ya magugu kwenye maisha ya watu ni kuwadhoofisha, ni kuwadhoofisha, ni kufanya. Ndio maana unaona muhindi kwenye mahindi yakipata yasipopaliliwa yanabadilika rangi, yanakuwa ya njano. Ni kwa sababu magugu yanayanyonya yale mahindi nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maisha ya watu yamenyonywa. Kuna vitu vimenyonywa. Maana yake ndani yake tayari kuna magugu. Maana yake hiyo mbegu imepandwa usiku, lakini adui alipopanda ile mbegu usiku, wakati huo unaweza ukaamka asubuhi usione chochote, lakini baada ya muda yale magugu yanapokuwa yanaota, ndipo na wewe unaanza kuona kuna vitu haviendi sawa kwenye maisha yako. Kuna vitu haviendi sawa kwenye biashara, kuna vitu haviendi sawa kwenye uchumi, kuna vitu haviendi sawa kwenye miezi fulani fulani. Kuna watu ikifika miezi fulani, labda mwezi wa 6, unashangaa huko nyumbani kwao kunatokea vifo. Lakini kumbe kuna magugu yalipandwa, adui alishakamata hayo majira ya mwezi wa 6. Kuna wengine ikifika mwezi fulani lazima ugue. Kuna wengine ikifika mwezi fulani lazima apate matatizo. Na kuna kipindi fulani cha miaka ya nyuma ilikuwa ikifika mwezi wa 4 ninapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi kisichokuwa cha kawaida. Sasa nikawa nafanya maombi, napanda mlimani, naomba, nafunga na kuomba, nafunga na kuomba. Siku moja Roho wa Mungu ndo akanifundisha hichi ambacho nakufundisha leo hapa, kwamba Mungu akaniambia shughulika na majira yako. Adui amewahi majira yako ya mwezi wa 4. Nikaanza kufanya maombi kwenye yale majira. Nikaanza kung'oa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni. Nikatumia kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 15 mstari wa 13, anasema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Na mimi nikamwambia Mungu, chochote kilichopandikizwa kwenye majira yangu ya mwezi wa 4 kwenye eneo la uchumi na king'oa kwa jina la Yesu. Nikafanya maombi, na baada ya hapo ile hali ilibadilika, na hali yangu ya uchumi ikiwa nikipita kwenye kile kipindi cha mwezi wa 4 ninakuwa tu niko vizuri, sina changamoto yoyote naweza kukutana nayo, kama ni changamoto hizi kawaida za kibinadamu. Lakini mwanzoni ilikuwa nina haso sana ninapofika kwenye hiyo miezi. Ninapozungumza hapa kuna mtu tayari anajua kabisa kuna miezi fulani kwenye maisha yake inakuwa ni miezi kama ya balaa, inakuwa ni miezi ya nuksi. Kuna watu siku fulani fulani kwenye maisha mtu anakuambia Jumatatu kwangu sio nzuri. Mwingine anakuambia Jumanne kwangu sio nzuri. Mwingine anakuambia Jumatano kwangu sio nzuri. Mwingine anakuambia siku yangu nzuri mimi ni Alhamisi. Mwingine anakuambia siku yangu nzuri Jumamosi. Mwingine anakuambia siku yangu nzuri Jumapili. Sikiliza, ukiona hiyo siku unakutana na majanga, jua kuna kilichopandwa kwenye majira yako ya hiyo siku. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili wewe uweze kuona siku zote ni sawa, ni vema ukafanya maombi ya kung'oa kila kilichopandwa. Tunapoingia leo hii tarehe 1, tunapoingia kwenye mwezi huu wa pili, tunataka tufanye maombi ya kung'oa chochote ambacho adui amekupandia mwezi huu wa pili na mwaka mzima wa 2024. Ili mwaka uwe wa baraka kwako, ni vizuri tukafanya maombi ya kung'oa kila kilichopandikizwa kwenye maisha yako. Na tukishang'oa kila kilichopandikizwa kwenye maisha yako, ghafla utaanza kuona mabadiliko yakitokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna hatua za kuchukua ili tuweze kushughulika na haya mambo. Kuna hatua za kuchukua. Kuna hatua za kuchukua ili uweze kushughulika Na yale mapando yaliyopandikizwa kwenye maisha yako. Kama ni magonjwa, adui anaweza akapanda magonjwa, akapanda umaskini, akapanda matatizo, akapanda vurugu, akapanda ugomvi, akapanda fitina, akapanda uharibifu. Zote hizo ni mbegu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ndani ya huo mwezi unakutana na uharibifu, ndani ya huo mwezi unakutana vitu vinakufa, unakutana na hasara, lakini ni mapando ya hasara, ni mapando ya umaskini, ni mapando ya mafarakano, ni mapando ya magomvi yamepandikizwa. Kwa hiyo tutafanya maombi na Mungu atang'oa kila pando ambalo adui amekupandia mwezi huu wa pili na mwaka huu mzima wa 2023. Tukifungua kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 10, tunaona kuna hatua kadhaa hapo tunaweza kuzichukua ili tuweze kushughulika na mapando. Hatua kadhaa tunaweza tukazipata kwenye kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari ni ule wa 10. Yeremia 1:10 inasema hivi. Inasema, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kupanda na kujenga. Kuna vitu vikaribia vinne pale. Anasema cha kwanza, nimekuweka ili kung'oa. Lazima ung'oe kila kilichopandikizwa kwenye maisha yako. Ng'oa magonjwa, ng'oa umaskini, ng'oa matatizo, ng'oa shida zote, ng'oa kila kitu ambacho unakiona kwenye maisha yako ambacho kimepandikizwa katika ulimwengu wa roho na adui. Na namba mbili, bomoa kila kilichojengwa. Adui anaweza kama amekuwekea uzio usifike mahali fulani kiuchumi, amekuwekea uzio kwamba mahusiano yako yafike mahali fulani, amekuwekea uzio kwenye elimu yako, amekuwekea uzio kwenye eneo lolote. Bomoa huo ukuta ambao adui ameusimamisha au hiyo ngome ambayo adui ameisimamisha mbele yako. Lakini kitu kingine anasema kuharibu. Namba tatu, kuharibu. Haribu kila kilichowekwa kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Namba 4, angamiza kabisa katika jina la Yesu. Angamiza kila kilichokuwa kimesimamishwa kwenye maisha yako. Ukishamaliza kufanya hivyo, kuna hatua nyingine mbili. Unajua watu wengi sana wanatumiaga hili andiko, hata wengine wanapofanya maombi ya vita wanabomoa, wanaharibu, wanabomoa, wanang'oa, wanabomoa, wanaharibu, wanaangamiza. Lakini wakishamaliza wanasema amen. Ukishabomoa, ukishang'oa, ukishabomoa, ukishaharibu, ukishaangamiza, anasema ili kupanda na kujenga. Hakikisha unapanda na unajenga. Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha unapanda na unajenga. Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba kwa ajili ya kushughulika na kila pando ambalo adui amelipanda kwenye maisha yako. Utarudia pamoja na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Bwana Yesu, naja kwako nikikuomba uondoe kila pando asilolipanda usilolipanda wewe. Ninaomba Bwana Yesu uondoe kila pando usilolipanda wewe kwenye maisha yangu. Magonjwa yaliyopandikizwa ninang'oa, umaskini uliopandikizwa ninang'oa, balaa zilizopandikizwa ninang'oa, uharibifu wa aina yoyote uliopandikizwa kwenye maisha yangu ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopandikizwa kwenye maisha yangu ninaking'oa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu na mimi naendelea kukuombea. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika damu ya Yesu, ninasogea kwenye madhabahu yako nikiwa nimeibeba damu ya Yesu Kristo kama kuhani. Ninakuja mbele za madhabahu yako nikiuleta mwezi huu wa pili kwenye madhabahu yako, na uleta madhabahuni pako Bwana. Ninautakasa huu mwezi kwa damu ya Yesu. Ninautakasa watu wote wote wanaosikiliza kwa damu ya Yesu. Ninaomba damu yako iwatakase, damu yako iwasafishe, damu yako e Bwana ikawaoshe katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Tunautakasa umwezi na kuweka wakfu sasa kwako Bwana katika jina la Yesu. Tunang'oa kila pando la magonjwa lililopanda, umaskini uliopandikizwa kwenye maisha ya watu tunaung'oa katika jina la Yesu. Tunang'oa kwenye mwezi huu wa pili, tunang'oa kwenye mwezi wa tatu, tunang'oa kwenye mwezi wa nne, tunang'oa kwenye mwezi wa tano, tunang'oa kwenye mwezi wa sita, tunang'oa kwenye mwezi wa saba, tunang'oa kwenye mwezi wa nane, tunang'oa kwenye mwezi wa tisa, tunang'oa kwenye mwezi wa 10, tunang'oa kwenye mwezi wa 11, tunang'oa kwenye mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo. Miezi yote 12 tunang'oa kila kilichopandwa kwenye maisha ya mtoto wa Mungu. Tunang'oa umaskini, tunang'oa uharibifu wa kila namna, tunang'oa kila mapando yaliyopandikizwa, mapando ya umaskini, mapando ya kukataliwa, mapando ya chuki, mapando ya kutokufanikiwa, mapando ya kutokufanikiwa kwenye biashara, mapando ya kutokuwa na amani. Tunang'oa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni ninaling'oa na kulisambaratisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Chochote ambacho kimesimamishwa Kwenye maisha ya mtoto wa Mungu. Ninavunja na kusambaratisha na kubomoa, nang'oa, ninabomoa, ninabomoa kila ngome iliyosimamishwa, kila ukuta uliosimamishwa asipate breakthrough kwenye uchumi, kila ukuta uliosimamishwa asipate breakthrough kwenye mahusiano. Ninabomoa huo ukuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa huo ukuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninabomoa huo ukuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninabomoa huo ukuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaharibu kuanzia sasa kila kilichopandwa kwenye maisha yako na adui. Ninaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu nguvu za giza zilizotumwa. Ninaharibu nguvu za giza zilizotumwa kwenye malango yako ya mchana, kwenye malango yako ya usiku. Neno lake Bwana linasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wa usiku. Ninalisemesha jua, sikia neno la Bwana. Kila roho ya uharibifu iliyopandikizwa juu yako ili kuharibu maisha ya watoto wa Mungu, tunaingoa hiyo roho na kuisambaratisha kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunasemesha malango ya usiku yasikie neno la Bwana. Tunasemesha majira ya usiku yasikie neno la Bwana. Kila kilichopandikizwa kwenye hayo majira ili kuleta uharibifu kwenye maisha ya watoto wa Mungu, tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na naangamiza kila spirit iliyoinuliwa. Ninaharibu kila uchawi, falaki na visomo vyote vilivyoachiliwa kwenye malango yako ya mwezi wa pili. Ninang'oa na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninang'oa na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu kila kilichokuwa kimesimama kimeng'olewa kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Ninajenga ufalme wako Bwana kwenye maisha yao. Ninapanda amani kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda amani, ninapanda mafanikio, ninapanda utajiri kwenye maisha ya watoto wako. Ninapanda kuinuliwa katika jina la Yesu. Mwezi wa pili ukapate kuwa ni mwezi wa baraka. Mwaka huu 2024 ukapate kuwa ni mwaka wa baraka kwenye maisha yako, ni mwaka wa neema katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya majira haya. Asante kwa sababu Bwana umebadilisha maisha ya watoto wako. Zile roho zilizokuwa zimesimama kushikilia majira yao tumezing'oa. Yale mapando yote yaliyokuwa yamepandikizwa tumeyang'oa katika jina la Yesu. Tunatangaza kibali, tunatangaza neema, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza baraka, tunatangaza mpenyo wa kiuchumi katika maisha ya watoto wa Mungu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, asante kwa sababu ya uaminifu wako na ukuu na nguvu zako. Jina lako likatukuzwe, baraka zako ziende pamoja na maisha ya watoto wako. Tunapanda baraka hizi za Haruni kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Bwana na akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo. Baraka hizi zikaende kwako kwenye mwezi wa pili, baraka hizi zikaende kwenye shughuli zako, baraka hizi zikaende kwenye uzao wako, baraka hizi zikaende kwa watoto wako, baraka hizi zikaende kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana akubarikie unapoingia kwenye malango ya mwezi wa pili na unapotoka kwenye malango ya mwezi wa pili. Bwana akupe baraka za miezi yote 12 na Mungu akakupe kuzaa matunda katika miezi yote 12 katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Ni kukaribishe tena kwenye kipindi kingine kwa wakati mwingine. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana.